Yule askofu wangu, mimi nilifanya kazi chini ya Askofu Madinda. Kwa hiyo ndio askofu unayeweza kumtolea mifano mingi, maana ndiye aliyenikuza kwenye huduma. 1987 Askofu Madinda aliniomba nitafute mtu kati ya wachungaji 150 ili amtume kwenda kufanya kazi ya uinjilisti Iringa. Wachungaji 150, nyinyi ni wengi, 190, nyinyi ni wengi. Lakini sisi wakati wa DCT wachungaji 150 ilikuwa ni wengi sana. Sasa nikakaa, nikachukua orodha, mimi nilikuwa askofu msaidizi, nikachukua orodha ya wachungaji 150 na nikapitia kwa kalamu hatua kwa hatua na mtafakari kila mchungaji. Nimepewa nafasi hiyo na askofu. Mpaka nafika mtu wa mwisho, bado sioni mtu anayeweza kwenda Iringa kwa kazi. Wachungaji 150. Unajua wakati mwingine usifikiri ni rahisi kuwa askofu alafu kupanga mtu kwenda mtaa fulani. Huwa hatokei tu kwamba sema fulani aende hapa fulani. Kuna kutafakari kwa kina aina ya kazi ya pale na aina ya mtu anayekwenda. Sasa wakati mwingine wewe unafikiri kama umeonewa, lakini kumbe kwenye vyumba vya siri inabidi askofu awaze ndoa hii ipi itakayokwenda vizuri kati ya mume huyu na mke huyu, kati ya mtaa huu na mchungaji huyu. Na mimi nilikuwa najua ugumu wa kazi ya Iringa, ilikuwa ni kazi iliyosahauliwa, lakini pia nilikuwa najua moyo wa uinjilisti wa Askofu Madinda. Sasa niliwekwa hapo katikati nitoe jawabu ambalo litajibu kazi ya Iringa, lakini Askofu Madinda kwa moyo wake wa uinjilisti atasema naam, hapa umenipa mtu. Lakini katika ile orodha sikuona mtu. Nirudi kwake mara mbili, bado alitaka niendelee kutafuta, sioni mtu. Unajua kwa nini wachungaji 150 mimi nisione mtu? Hauwezi kujua siku ngapi huyo anakosa usingizi kwa ajili ya kuwaza nani anaweza kwenda mtaa ule. Ni jambo linalotesa sana.
Shikia kidogo.
Siku moja aliniita ili tukamilishe kazi aliyonituma.
Nilikuwa namwangalia yule fundi mitambo, simuoni.
Akasema, njoo mwanangu tumalize ile kazi. Kwa hiyo nikaenda. Wachungaji mko na mimi?
Sauti ingetoka hapo,
Mko na mimi? Nikaenda.
lakini endelea tu. Sawa.
Alafu tukakaa pale kwenye chumba chake cha nyumbani na Askofu Madinda akaomba. Hatujaanza kazi akaomba. Kwanza aliniuliza, umepata jina? Nikasema sijapata. Sasa basi tuombe. Yaani sasa mimi anapoanza kuomba mimi nikafungua macho na mwangalia. Yaani huyu baba hapa tutapata jina hapa. Na wakati mimi nimefungua macho na mwangalia, kumbe naye aliposema tuombe hakufunga macho akaniangalia. Kwa hiyo unajua mimi nikafunga macho haraka haraka. Maana niko mbele ya baba askofu. Nikafunga macho haraka haraka. Sasa askofu msaidizi huwezi kukodoleana macho na askofu wako. Basi akaendelea kuomba. Katika sala yake anaomba Roho Mtakatifu atuongoze tupate mtu. Alipomaliza kuomba, alafu akasema Mungu amenipa jina. Mimi nikanyamaza kimya. Unajua kama ulimfahamu Mzee Madinda, huwezi kusema maneno mengi mbele yake, unaendelea kumsikiliza tu. Sasa aliposema Mungu amenipa jina, mimi na shauku ya kujua katika ile orodha amepata jina gani. Na unajua katika ile orodha jina la kwanza kabisa pale juu ni jina langu mimi. Lakini nilipokuwa naanza kupitia nilikuwa naanza namba 2, sianzi na mimi. Kwa hiyo akaniambia Mungu amenipa jina. Na unajua akataja jina langu. Yaani nilisikia kama kitu kimeanguka hivi. Sikuamini kama nimesikia jina langu linatajwa. Lakini alitaja jina langu. Alafu kitu kikazunguka akilini, nikasema hivi ndio maana nilikuwa sioni jina, maana mimi nilikuwa sijitazami mimi na watazama wale. Kumbe ni mimi. Alafu hakusema kitu, akasema basi mwanangu tuombe turudi nyumbani. Unajua nilirudi nyumbani Kama unakumbuka hadithi ya Hamani, Yaani mambo sio mazuri sana huko kwa mfalme, anarudi nyumbani kwa mke wake. Na mimi ndivyo nilivyorudi nyumbani. Nimerudi nyumbani na uso umeharibika. Mama akaniuliza, vipi leo mbona hauko sawa? Kuna nini? Na mimi nikasema kwa kifupi tu, nikasema nimeambiwa nihame kama nagombana na mke wangu. Sijui mnavyopelekaga taarifa kwa wake zenu huko mnapoambiwa muhame na ofisi. Sasa mama akanyamaza kimya, hakusema kitu. Siku ya pili yake asubuhi askofu akaja. Mama hajaniuliza kitu. Alipokuja tena akaomba na mimi. Anaomba sasa, yani Mungu umfunulie huyu mtoto wako kwa kazi ambayo umemwitia kule Iringa. Mimi bado sijaitwa moyoni mwangu. Nimetajwa jina tu. Na unajua yeye nafikiri alikuja kuomba na mimi alinijua. Najua askofu lazima ajue wachungaji wake. Mwaka 74 nikiwa na mchungaji kwenye mtaa kijijini, niliandika barua ofisini. Katibu yuko hapa nafikiri kwenye madawati huko, sijui kwa katibu wa dayosisi. Nilimwandikia barua katibu. Nimepelekwa kwenye mtaa wa uinjilisti makazi mapya. Nikamwambia tu naomba vitu viwili. Naomba baskeli, naomba na vyombo vya ushirika mtakatifu. Alafu akachukua ile barua yangu ilipofika kwake, akaandika kwa wino mwekundu. Kila ombi akaweka maneno chini yake, muulize Rudini wako, muulize Rudini wako. Ile barua nilipoipata ina muhuri wa ofisi, ikachangamka. Sasa wamenijibu kuhusu maombi yangu. Ninapofunua ndani naona mwandiko wangu. Alafu tena naona mwandiko mwekundu. Nilikasirika hujapata kuona. Na nikasema kuanzia leo sitakanyaga kwenye ofisi ya Makea House Dodoma. Niko mtaani kwangu huko Ndosi wilaya ya Masai. Nikasema sitakanyaga. Niliamua sitakanyaga. Hawawezi kunichezea hivi hapa. Na nikasema nitafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kiasi ninachoweza. Kama ni mafungu ya kila mwezi ya mtaa nitapeleka, lakini mimi sitakanyaga kule ofisini kwa sababu wameniudhi sana. Sasa unajua tumekutana kwenye mkutano na Askofu Madinda, wachungaji wote wamekusanyika, tumemaliza mkutano, akaniuliza kwa nini sikuoni ofisini? Wenzako wanakuja wewe huji? Nikamwambia baba askofu, kufanya nini? Akasema kuleta CCM. Nikasema nampa Rudini, maana nishaambiwa muulize Rudini wako. Huwa nampa Rudini analeta. Alafu akasema basi uje kwa fellowship. Nisafiri kutoka, na unajua kutoka uliko kwako mpaka Kongwa ni maili 95, alafu nisafiri maili 50 kwenda Dodoma kwa ajili tu ya kuja kuomba na wewe baba askofu. Hapana, nauli yenyewe napata wapi? Tunabishana hivi. Akasema mwanangu ni vizuri. Nikasema hapana baba askofu, mimi nina kazi imenishika, siwezi kuwa nasafiri kuja kusema sala na wewe ofisini. Najibizana na askofu hapo. Akasema basi mwanangu ishi. Akafika ofisini akaandika barua. Akasema unapopata barua hii mara moja unahama kuja hapa Dodoma. Sasa iliniudhi, lakini ndio kutii, tuliapa kutii. Nyewe wachungaji tuliapa kutii. Si ndio eh? Nyinyi wenzangu mnasema mnamtii askofu. Askofu naye anatakiwa kutii mamlaka iliyo juu yake, hata kumtii Mungu. Yaani hakuna anayekwepa kutii. Basi nikahuzunika, nikasema basi nitakwenda. Tukafunga mizigo yetu ili tuende huko Dodoma. Alinijua kwamba ninaweza kukataa. Alinijua. Mwaka 82 akawa anatafuta askofu msaidizi. Na akasema tusaidiane, na mimi nikasema baba askofu, kazi ya kutafuta askofu mimi inanihusu nini? Kwa hiyo akaja siku moja akaniambia, Mungu amenipa jina lako wewe askofu msaidizi. Na mimi nikamwambia hapana baba askofu. Na unajua ili ajue nimekataa, mimi nilitafuta tiketi nikajiendea zangu Israel, nikapumzika huko miezi mitatu. Sitaki kuwa askofu. Sijui ninyi mnaokimbilia hizi kazi nyingine, mimi huwa sielewi. Huko tulikoishi sisi ulikuwa huwezi kukimbilia hii kazi ya askofu kabisa.
Na mimi naomba Roho awafunulieni tu, yani msikimbilie hizi kazi. Maana baba atastaafu mbeleni huko. Yaani hizi kazi nyingine sio za kukimbilia. Kazi ya Mungu haukimbilii, unangoja akuvute akuchukue. Sasa nikakimbia, nikakutana na askofu mmoja mzee sana kule, George Appleton. Nikamwambia, baba nisaidie, hivi nilivyo hapa nakimbia, sitaki kuwa askofu. Je, ni lazima niwe? Halafu akaniuliza, we ni mchungaji tayari? Nikasema ndio. Akasema basi kazi ya msingi ndio hiyo. Akaniambia hii kazi ya askofu inajengwa juu ya kazi ya ushemasi uliokushakubali. Kama wamekuita kubali, anayekuita atakuwezesha, yaani Mungu. Nikarudi, sikumwambia askofu nimekubali. Tumekaa kwenye halmashauri kimya tu, alafu askofu akasimama kwenye halmashauri akasema tarehe ya kumwekea mikono askofu wetu msaidizi ni tarehe fulani, bila hata kuniuliza mimi nawaza nini. Alinijua, ndio nasema hicho, alinijua kwamba mimi si mtu wa kukubali haraka haraka, nitatafakari, tunaweza tukajadiliana. Lakini basi tulienda Iringa. Lakini leo unapotazama nyuma nasema Bishop hakukosea. Nilipata shida nyingi nyingi tu. Hata siku moja nakumbuka nilinyanyua simu na kumwambia miezi mitatu hatujapata mshahara, utume fedha za mshahara. Akanijibu akaniambia tuombe mwanangu, kwenye simu. Alafu akaniombea, alafu akakata simu. Nikanyanyua simu nikasema hujajibu lile swala la fedha. Alafu akaniambia mwanangu, je, ungekuwa askofu wa diocese ungepata wapi hela? Na wewe huko sasa ni askofu msaidizi, nimekutuma kuandaa kazi, ungepata wapi hela? Akakata simu. Toka wakati ule sikunyanyua simu tena kumuuliza Askofu Madinda kutaka hela. Nikamwambia mke wangu, tunachimba shimo letu hapa, kama tutapata madini tutapata, tutaishi hapa hapa mpaka Mungu atatufanikisha. Tuliishi. Ndio maana mnaniona niko sikufa, lakini ilikuwa ni shule Mungu aliyokuwa amenifundisha kupitia yule mtu. Nimeanza kwa ushuhuda huo mrefu kwa sababu nilitaka tutafakari Mungu anavyowateka watu kwa kazi yake. Mahali popote ukiona kuna maendeleo ya kazi ya utume, ujue kuna watu waliomwitikia Mungu kuwa watendakazi pamoja naye, sio kwa njia hizi tunazoziona siku hizi zinatokeza. Panaweza kuwa na mvutano mkubwa sana kati ya yule mtu na Mungu sana tu, lakini Mungu akiwa amekutaka, amekutaka hata kama wewe hutaki. Mungu anasema nimekuchagua. Ndio maana leo tunataka tutafakari habari za Musa. Jambo la kwanza tunaambiwa kuwa Mungu alikuwa ameumizwa sana na vilio vya watu wake Misri. Hilo ndio jambo la kwanza. Yaani Mungu haendi kutafuta kazi, haendi kutafuta watu kwa kazi kabla hajakuwekea kazi anayotaka kukutafutia. Nafikiri nilikuwa naambiwa mahali fulani kwamba Wakristo walei walikuwa wanasema, ninyi mnapenda kuwa maaskofu kwa sababu unapenda kwenda kukaa kwenye gari na mkono nje ya dirisha hivi. Mimi sikujua huwa tunakaa na mkono nje ya dirisha. Wakristo ndio waliniambia. Nikasema mkono nje ya ukiwa kwenye gari mnaweka mkono nje ya dirisha namna hiyo. Baba Askofu, mimi sikujua wanatukagua, wanatuangalia tunavyokaa hata ndani ya gari. Wakasema hicho ndicho wanacholilia wenzenu. Hapa Mungu anapoita watu kwanza ameliona kazi. Yeye ni Mungu, ameiona kazi. Shika hilo. Na kazi aliyoiona kwa Musa katika Kutoka sura ya kwanza anasema, Kutoka sura ya kwanza kifungu kile cha 3 mpaka cha 14, cha 13 mpaka cha 14, anasema pale Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na kazi ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Alafu sura ya 3 anasema kifungu cha 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili nipate kuwaokoa.
Nimeona mateso ya watu wangu. Hiyo ndio kazi Mungu aliyoiona. Mungu anaona katika dunia hali ya watu wake, ndio sasa anawaza nani anakwenda pale. Kwa hiyo unapofikiri.